Maafisa wa upelelezi waliokuwa wakichunguza kisa cha moto katika shule ya upili ya wasichana ya Buruburu kilichotokea wiki moja iliyopita wamekamilisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Duru karibu na upelelezi zikituarifu kuwa ni wasichana wawili ambao watachukuliwa hatua za kisheria kwa kuhusika na kisa hicho cha moto. Wawili hao wanadaiwa kusikika wakipanga kuteketeza bweni na siku ya tukio walionekana wakitoka ndani ya bweni hilo. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanatarajiwa kuwasilisha faili ya uchunguzi kwa mkurugenzi wa mashtaka atakayetoa mapendekezo kuhusiana na hatua itakayochukuliwa. Serikali ilikuwa imetoa onyo kwa wale watakaohusika na visa kama hivi.
That information is going to be on your record for the rest of your life. And the law does not allow you, even if you are 10 years, to buy petrol and burn public property. If you want, go and burn your father's building.
Wanafunzi wa kidato cha 4 na cha 3 katika shule hiyo wanatarajiwa kurejea shuleni hapo kesho, huku wale wa kidato cha kwanza na cha pili wakifika siku ya Jumanne. Kwa sasa fedha ambazo wazazi wameagizwa kutoa kugharamia uharibifu shuleni zimeleta utata. Baadhi ya wazazi tuliozungumza nao kwa njia ya jumbe za simu wamelalamika kuwa agizo la kila mzazi kulipa shilingi 1500 ni mzigo mkubwa. Katika mkutano uliofanyika siku ya Alhamisi kati ya usimamizi na wazazi, ilikubaliwa kuwa kamera za CCTV na taa ziweze kuwekwa shuleni humo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.